Lakini hii energy yenu nawaambia kitu, hii energy mingi watu ya Madogo. Mimi nilipokuwa shule nilikuwa nakimbia raundi 25. Hii ingine ya kusema 100 meter na 200 meter nilikuwa sina pumzi. Unasikia mheshimiwa? Nilikuwa nangoja ile ya raundi 5, raundi 8 na 25. 10,000 meters ndio nilikuwa nakimbia. Vile tulikuwa tunafanya kama ni raundi 5, unahakikisha hiyo raundi ya kwanza umeenda 100, speed ya 100 kilometer per hour. Hiyo raundi ya kwanza. Na unajua unafanya nini ukienda hiyo speed? Unachukua coordinate ya uwanja na kuangalia GPS. Unaangalia hiyo uwanja vile inakaa kwanza. Raundi ya pili ikifika, unarudi 50 or 40 kilometers per hour. Alafu unaenda polepole. Unahakikisha imebaki 23, bado mbili, sio? Sasa unavuta gia kwa sababu unajua coordinates. Na unajua nani mshindani, nani anashindana na wewe. Unaenda sasa 120 kilometers per hour. Umalizie vizuri, ndio utashinda. Sasa hii nyinyi naona mnakuja na ile speed ya kumalizia. Speed ya kumalizia ni 2026. 20? Hata 2026, mwisho mwisho, tuseme 2027. Hiyo 120, 150 kilometer per hour, mweke reserve, mungoje kwanza, mufanye kazi na Mheshimiwa Yakub, mufanye kazi na Mheshimiwa Afbalo, MCA wenu, ili ikifika wakati huo sasa nyinyi muonekane vizuri. Mnanisikia? Mnanielewa? Lakini ya pili, Gen Zs ya Tana River kwa jumla, mi nawashukuru sana. Juzi wakati watu wanaandamana, wanasema hawana kazi, wao wamesoma degree, wanachoma mali, wanavamia police station na kuua maafisa wa polisi. Unajua sisi hiyo university na degrees wanasema hao watu hata hatujui university ni nini. Ama mnajua watu wa Madogo university? Wacheni kwanza tujue university ni nini, ndio tukuje na maandamano. So ninawaambia na ninawasihi kwanza, baada ya kuwaregeshea shukrani, juzi hamkuandamana, mlisema hamuna barabara, hamuna maji, hamuna hospitali, hamuna title deeds. Hizo ndio shida zetu, sio? Si ndio? Sisi tuko na time ya kuandamana kweli? Hatuna mashamba ya kulima. So hatuna time ya maandamano. Na ninawashukuru sana Tana River County kwa jumla. Sasa nawaambia na ninaomba, please let us protect our police stations. Let us protect our police officers. Unajua binadamu yote hapa hii group itakosekana mubaya mmoja. Tukipata police officer mmoja, tusiite ni polisi, ni huyu mtu mmoja. Tuko tayari kulinda maofisa wetu wa polisi na stations za polisi. Muko tayari? Hebu munionyeshe mkono, tushikane. Hata msiongojee ati wao, mkisikia wako na shida station, mwende mwasaidie. Let us protect our station and police officers. Finally, Mheshimiwa, namalizia. Ninakubaliana na Mama Rehema kitu kimoja. Hii maneno ya ardhi. Hii maneno ya ardhi. Kuna watu wanakuja kugrab ardhi yetu. Lakini unajua, mtu akitaka kugrab ardhi anapitia ofisi gani? Si ni county government? Sasa sisi tushikane, tukuwe na serikali ambayo italinda ardhi yetu, ambaye watu wa nje hawatakuja kuvamia. Ni watu wa Tana River watagawiwa na wapewe title deeds. Ndugu zangu wa Madogo, tusidanganywe watu ati ardhi, ardhi, ardhi. Watu ambaye wanakuja kuongea hatujui wanaongea nini, hawajui historia yao, wametoka wapi, hawajui majina zao, walipewa namna gani.
Hiyo tutawaeleza siku ile itafika siasa, ili tuseme wewe unaitwa Yakub Adow kwa sababu fulani, wewe hii jina umetoa mahali fulani, wewe umetoka mahali fulani. Hiyo tutakuja kuongea siku yake inshallah, lakini sisi tushikane kama watu wamoja wa Tana River County na tuokoe county yetu ya Tana River. Tunataka maendeleo. 8 billion shilling itumike, tupate mashamba, tupate maji, tupate hospitali na tupate barabara. Sawa sawa? Tuko tayari sisi kushikana? Hebu nionyeshe mkono wa umoja wa Tana River County bila ukabila na bila dini. Sawa sawa? Tosha, eh? Asanteni sana na nawatakia salamu. Mufanye kazi pamoja na ushirikiano wa karibu na mjumbe wenu Yakub Adow. Mimi najua ni mtu very active, ako tayari na anasikiza. Kwa hivyo sitaki kumzungumzia zaidi, tutazungumza wakati wake.